Wamefanya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Kama kukupigia simu Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe mchungaji. Somo langu linaitwa vita vya mwana wa Mungu. Sema vita vya mwana wa Mungu. Vita vya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu yeyote akosi vita. Mwana wa Mungu yeyote akosi nini? Ukiona wewe ni mwana wa Mungu na hauna vita, bado kuna mahali haujakaa sawa. Kwa sababu ukamilisho wetu ama ukamilifu wetu unakuja pale ambapo inakuja vita tunaishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vita, kila mwana wa Mungu ana vita yake. Ukisikia mwana wa Mungu anakuambia mimi sina vita, bado kuna, yani either ana urafiki na shetani. Kwa sababu kama shetani sio rafiki yako, hawezi tu akakuacha ukaishi bila vita. Mungu atusaidie sana. Lakini pia leo tunaangalia vita mbili za mwana wa Mungu. Ni kwa nini mwana wa Mungu wakati mwingine vita yake inazidi? Kumbuka kwamba hapa tunazungumzia pia kuhusu yale majaribu ambayo yanampata mwana wa Mungu, lakini pia kuna vita fulani ambayo inaweza pia ikasababishwa na mwana wa Mungu mwenyewe. Mungu asaidie sana. Okay, sasa kama unaandika, andika hivi. Vita inasababishwa na nini? Vita inasababishwa na nini? Vita inasababishwa na nini? Leo nizungumzie sababu mbili ambazo zinasababisha vita, lakini hii dondoo itaweza kukusaidia kwamba mara nyingi tunamwangalia shetani kama source ya vita vyetu au kama chanzo cha vita zetu, lakini kuna vitu vingine ambavyo pia mwana wa Mungu anavisababisha, vinatokana na yeye mwenyewe. Kwa mfano, kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikamsababisha mwana wa Mungu akawa na vita ni maombi ya tamaa. Maombi ya nini? Ya tamaa. Rafiki yangu mmoja naye akasema tamaa nini? Maombi ya tamaa. Tamaa. Mungu atusaidie sana. Okay. Tusome katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Tutasoma mistari mingi kidogo, alafu baada ya hapo tutazungumza. Biblia inasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mstari wa pili, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa mwombi. Mstari wa 3 inasema hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kuna vita ambavyo kama kitabu cha Yakobo kinavyosema, kuna vita ambavyo mwana wa Mungu amesababisha mwenyewe kwa yale maombi ya tamaa. Maombi ya nini? Ya tamaa. Unajua kuna maombi ambayo yanaendana na mapenzi ya Mungu, alafu kuna maombi ya tamaa. Maombi ambayo ndani ya yale maombi kuna kuwa na mishinikizo au misukumo ya tamaa fulani. Mstari wa 3 hapa anasema kwamba hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Leo mwana wa Mungu unaomba Mungu akupe hicho unachokiomba ili nini? Unamwomba Mungu akupe gari ili nini?
Unamwomba Mungu akufanyie uwe tajiri ili nini? Unamwomba Mungu akufanyie hivi. Je, kuna nini ambacho ni zao la kile unachoomba? Je, kuna nia njema ndani yako, au unaomba kile kitu kwa sababu umeona fulani anacho, umemwona fulani ana nyumba nzuri, kwa hiyo na wewe unafunga siku 40 kuomba ili upate? Au umemwona fulani ana gari nzuri, na unaenda siku 21 ili upate? Ni nini kiko ndani ya msukumo wa kile unachokiomba? Leo unamwomba Mungu akupe biashara nzuri ili iweje? Je, ni Roho wa Mungu anakusukuma ili ufanye hivyo, au unaomba ili ukawaoshee majirani? Kwenye kanisa wakati huu kuna watu ambao wanaomba Mungu awape kitu fulani, sio kwa sababu ya kumpa Mungu utukufu, ili ni kwa ajili ya kumkomoa fulani. Mungu atusaidie sana. Sasa maombi ya namna ile lazima yamfanye mtu awe kwenye vita. Na vita ya kwanza ambayo mtu atakuwa nayo, lazima anaweza akakutana na vita ya ile vita ya ndani. Kuna ile vita ya ndani ya mtu na mtu mwenyewe. Yaani wewe unapambana wewe na wewe, personal conflict ya ndani, vita. Yaani wewe na wewe, yaani ndani mnakuwa kama babu. Kabla haujaenda kutamka, kuna kitu, kuna ile nia ya ndani ambayo inaanza kukuambia mbona wewe hauna kama fulani. Yanaanza kuja mahubiri. Ukiona mtu anaingia kwenye gia ya kwenda spidi kwenye maombi, tayari kuna mahubiri yalianza ndani. Wewe hauna gari kama mama fulani, si una mama fulani, yeye anatembea na gari, wewe unatembea kwa miguu. Wewe unanyeshewa, yeye anyeshewi. Nenda kaombe. Sasa Roho Mtakatifu kuna vitu ambavyo anavipa vipaumbele. Tumeelewana eh? Wewe unatamani leo Mungu akupe nyumba, lakini labda Roho Mtakatifu anatamani kitu fulani kitokee kwanza kabla ya nyumba. Na ndipo hapo watu wanaweza kuona kwamba Mungu ajibu kwa wakati. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo yale mema yatakujia. Mema hayawezi kumjia mtu kama hajafuata process ifuatayo. Process ya kwanza au hatua ya kwanza au procedure ya kwanza, unamjua Mungu. Sio unamfahamu Mungu, unamjua Mungu. Kuna tofauti kati ya kujua na kufahamu. Biblia inasema Ibrahimu akamjua Sara mke wake, wakapata mtoto Isaka. Huyo kujua ni zaidi ya kufahamu. Tumeelewana? Sasa Biblia hapa inasema mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Yaani unapomjua Mungu ni kile kitendo ambacho unakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yako. Unazifahamu njia zake kwa undani, unaifahamu sauti yake, anaposema unamsikiliza. Unapomjua Mungu ni hatua ya kwanza. Tumeelewana? Hatua ya pili, Biblia inasema ili uwe na amani. Uwe na nini? Uwe na amani. Haisemi kwanza uwe na vitu, uwe na amani. Hata katika vita uwe na amani. Hata katika majaribu uwe na amani. Hata katika mashambulizi uwe na amani. Kwa nini? Unamjua Mungu. Kwa hiyo kuwa na amani hakuletwi na vitu tulivyo navyo, ila amani inaletwa na kumjua Mungu. Amen. Anayemjua Mungu ana amani hata kama yuko katikati ya vita. Anayemjua Mungu ana amani hata kama ndoa yake ina vita. Anayemjua Mungu ana amani hata kama uchumi wake ni mgumu. Anayemjua Mungu ana amani. Na unapokuwa na amani, furaha inakuwepo. Mjue sana Mungu. Kwa hiyo unapomjua Mungu unaenda kwenye kipengele cha pili, kuwa na amani. Sasa umemjua Mungu, umekuwa na amani. Hata pale Mungu amekupitisha kwenye vipimo, lakini ukastahimili. Daudi anasema gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine hata kama Mungu anakupitisha mahali pagumu, bado unaendelea kuwa na amani, unaendelea kuwa na furaha, unasikia kabisa kwamba ni faraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofika kwenye hiyo hatua, Biblia inasema ndipo hayo mema yatakapokujia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hauwezi ukavaa soksi baada ya kuvaa kiatu, wewe utakuwa ni uchizi. Wewe utakuwa ni nini? Ni uchizi. Kwa kawaida inatangulia soksi ndio kiatu kinakuja. Mungu asaidie sana. Na hata katika uvaaji kuna nguo zinatangulia, alafu zingine zinafuata. Mungu asaidie sana. Hauwezi ukavaa ile nguo juu ya koti, watu wataona. Mungu asaidie sana. Kipimo cha kwanza cha kujua kwamba huyu mtu amechanganyikiwa ni pale kuona amevaa, mbona nguo ilitakiwa ivaliwe ndani lakini amevaa nje. Sasa ndivyo hivyo wana wa Mungu, tunataka kwamba mema yatujie kabla hatujamjua Mungu, na hatua ya pili kuwa na amani. Sasa hiyo ndio inasababisha vita kwenye kanisa la Mungu. Mungu asaidie sana. Vita, maneno yataanza, vita itaanza, masengenyo yataanza. Na pale zinatokea pande mbili, mwenye nacho na asiyekuwa nacho. Mungu atusaidie sana. Ndio pale kama mtu hajamjua Mungu na hajawa na amani, ataanza kuona mbona yule leo amesuka mtindo mpya. Amesuka mtindo mpya kwa sababu alimjua Mungu, akawa na amani, Mungu akaleta mtindo mpya. Kwa hiyo wakati mwingine usishtuke mwenzako anapobarikiwa, haujui alianza wapi na Mungu. Amen. Usipaniki. Mwenzako amepita na gari jipya, mwambie Mungu, Mungu mbariki, mimi nakazana nikujue, niwe na amani, gari langu lije. Haleluya. Sasa wana wa Mungu sasa hivi kutokana na yale maombi ya tamaa, na nikwambie kitu, wewe ulioko hapa na wewe ulioko pale kwenye TV, maombi ya tamaa, maombi ya tamaa yanampeleka mtu kwenye vita. Mwenzako alipotoka hujui. Wewe simama na msimamo wako, kaza katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile mnavyovaa viatu tofauti tofauti, vivyo na imani tofauti tofauti. Mwenzako anafanikiwa leo kwa sababu imani yake imekua. Leo kuna watu Mungu akiwabariki wanaharibika. Umeshindwa kustahimili gari lita moja ya mafuta, sasa naomba Mungu akupe ndege. Pambana, pambana kwanza na hiyo hali hapo, ukimsubiri Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika mstari wa 3, hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Unaomba leo, umekuja leo nikuombee ili iweje? Mungu anaona huyu anataka gari ili akamuoshe jirani. Mungu anachokifanya, Mungu ni mtaalamu, anakupa nauli ya bodaboda. Unacheza kwanza hapo kwenye buku moja, buku mbili, buku moja, buku mbili. Ukikaa vizuri anakupandisha kwenye 3,500. Ukicheza anakurudisha tena kwenye 500, anakurudisha tena na kunyang'anya. Huyo ni Mungu. Katika kumkomaza mtoto wake lazima kuna vitu lazima avifanye. Sitaki nikudanganye, nataka nikwambie ukweli, nataka nikwambie ukweli, nataka nikwambie ukweli, nataka nikwambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine sikiliza, wewe kuwa kwenye majaribu sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya. Wewe kuwa kwenye hilo jaribu ulilonalo, Mungu anakukomaza. Mungu hawezi akakufanya mtawala kabla hujajua namna ya kujitawala wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo katika pita pita zangu nikakutana na bonge la jaribu, sema bonge la jaribu. Lile jaribu, mama mchungaji hapo ofisini akanipepea akaniambia, mtumishi wa Mungu, hebu nipigeni makofi kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo jaribu lingekuwa limenipata miaka fulani, sasa hivi angekuwa nida ya mtu ingekuwa inatumika polisi sasa hivi. Lakini akasema, mbona la kawaida tu. Kwa nini? Mungu alinikomaza. Mungu alinitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna vitu leo vinakutoa machozi unavipitia, lakini baada ya muda mfupi utavipitia hivyo hivyo na utacheka kwa sababu utakuwa umeshakomaa kiimani. Amen. Kuna mambo leo yanakufanya ulie, Yanakufanya usiombe, yanakufanya usisome neno, yanakufanya uone kama vile Mungu hayupo. Lakini kesho kutwa ukishakuwa mshindi, yale yale mambo yatakuwa, mbona ile ni ndogo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akaanza kuimba, majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yangu. Yes, inabidi majaribu yawe sehemu ya maisha, ifike mahali uyazoe, uone kwamba ni sawa, alafu yasikupe shida tena, yasikutenganishe na Mungu. Mbona kuna watu kule porini wanakutana na simba tu, wanaona simba ni kitu cha kawaida. Simba si ndio? Wameshazoeana na simba. Ukiliona jaribu kwamba ni kitu cha kawaida, halikupi shida tena. Anayesemwa leo anapaniki, anakunywa sumu, ni kwamba bado hajaona kwamba kusemwa ni kitu. Mungu asaidie sana. Wakaja wakasema, mama fulani, kwanza umevaa kiatu kina kisigino cha mbele. Ukasema kweli kwanza kizuri. Vitu vingine unapuuzia, unaviacha viende, visikucheleweshe kwenye muujiza wako. Ukipita njiani ukasikiliza kila aina ya kelele, utachelewa. Ukamsikiliza kila mnyama anayeongea, kila anayebweka ukamsikiliza, utachelewa. Wakati mwingine sauti za jaribu ziwe kama biti ya wewe kuendelea mbele. Come on somebody. Amen. Wakipiga majaribu tumie kama biti, alafu unacheza. Mungu asaidie sana. Kanuni moja walimu wanayo, ukitaka watoto wakukomeshe, ukitaka watoto wakukomeshe, chukia lile jina watakalo kutungia. Kwa pamoja. Zamani nilipokuwa mwalimu wakaniita Mr. Go Home, kwa sababu nilikuwa jambo moja, go home, go home, go home, go home. Nikasema hili jina sio kama ni zuri sana. Unajua kila jina lina maana. Akasema sasa hapa dawa ni moja. My name is Mr. Go Home. Nikajifanya kulipenda go hawakulipenda. Sasa wewe jaribu linakuja kwako linakuflotisha, mchungaji nakufa, nakufa. Jaribu litaendelea kudumu pale. Jaribu likija sema wewe ni jaribu wala sikuogopi. Nisijue kama kuna wale wamama ambao bado wakigombezwa na waume zao wanaacha kula. Nisijue kama wapo, lakini sijui kama 2005, 25 wapo. Ni pamoja na watu. Sasa hivi sioni watu wakitapika tapika tena. Unakula samaki wa shilingi 40,000 unatapika, hakuna kitu kama hicho. Nikajua kumbe kuna vyakula mtu akila anatapika. Ugali wa nyasi mtu atatapika. Mama wajawazito hoe, nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Lakini kuna sometimes wanachomeka mambo yao. Niumba. Najua alinipa kichwa kidogo. Sasa nikasema siku hiki kichwa kinaota kipara au chenyewe kidogo hivi. Unajua Pastor Emmanuel zamani nilikuwa nanyoa afro. Hebu vuta picha nilikuwaje? Zamani nilikuwa nanyoa afro. Hebu vuta kichwa picha kwa kichwa hiki nanyoa afro, shati kubwa kabisa kama dera la mama pale. Yaani unamuona mtu nafikiri, hey, bendera ya taifa ama nini jamani, napita. Jambo la pili ambalo linasababisha vita kwenye maisha ya mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kurelax. Karibia atasimama Pastor Emmanuel. Akisimama Pastor Emmanuel, lazima tutaenda kule ambapo tumepanga kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la pili ambalo lazima likuletee vita wewe mwana wa Mungu ni kitu kinachoitwa misimamo na ukweli. Misimamo na ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Misimamo na nini? Hakuna mtu yeyote ambaye ana misimamo na ni mkweli aliyekosa vita. Ukitaka kuchukiwa, kutengwa na kuonekana mshamba wa mwisho kwenye dunia hii, wewe simamia ukweli. Amen. Ukitaka kuonekana mshamba wa mwisho kama Pastor Boni hapa, yaani mshamba wa mwisho kabisa, wewe simamia ukweli. Wewe kuwa ni mtu wa ukweli, lazima utaonekana, utatengwa tu.
Mungu atusaidie sana. Wewe waambie watu kwamba hiki kiko hivi, sio hivi. Utashangaa tu. Mbona tulikuwa 100 tumebaki watu 25. Tunaishi kwenye dunia ambayo inapenda kudanganywa danganywa. Wadanganye kwamba ukiamka kesho unapokea ndege, ukiamka kesho unapokea gari, ukiamka kesho unaoa mzungu, ukiamka kesho unaokota hapo mlangoni hela umeziweka. Unasema amen dadi. Wanao ni wenda wazimu ule. Ukute pesa mlangoni kwako umeziweka. Biblia inasema katika Mithali 14 mstari wa 23, katika kila kazi una faida. Unafanya nini upate hizo pesa? Mungu anamwambia Musa, umebeba nini mkononi? Anamwambia fimbo, anampiga maji. Sasa wewe umebeba nini? Usingizi saa 5 kamili, mwanamke mwanaume mzima unakoroma. Kwa hiyo Mungu akiuliza umebeba nini? Nimebeba usingizi. Kula ule usingizi. Na ukileta sadaka, hakuna sadaka imeletwaga madhabahuni ikarudi. Tutazipokea, manabii watazipokea, wachungaji watazipokea. Mungu atusaidie sana. Tuko kwenye kizazi ambacho kinapenda kisisimuliwe tu. Sasa na mchungaji anaona kwamba kiki ya kukusanya watu ni kuambia kwamba naona hiki, naona hiki. Kweli kabisa. Unajua kuna wakati mwingine kuna bibi mmoja alitabiriwa kwamba, naona bibi mmoja amepiga simu kwenye redio huko. Hasa bibi anaongea sauti yake, yule aliyekuwa anahudumu akamwambia, ninaona ukiolewa Uingereza. Bibi akasema Unajua unatamani, unasema hapa hata sizimi simu, natamani niende pale kwenye umeme nikakate umeme kabisa. Yani watu wanatabiriwa mpaka wanaenda. Sipigi injili lakini nitasema ukweli. Mungu asaidie sana. Unabii uko, neno la maarifa lipo. Vipi inawezekana? Lakini nataka tufike mahali ambapo hatutasisimuana kwa vitu ambavyo havipo. Tunasimamia ukweli. Kwa hiyo unafikiri sasa hapo Pastor Boni atapendwa? Mtazahau kwanza mshamba tu na shati lake la nani? La nini? Shati lake la nini? Tanzania nzima wale staff wa ile kampuni wanavaa mashati, ana shati kwanza hajavaa tai kwanza. Anaenda kabisa, anaondoka kanisani akikagua, kwanza na suruali yake tu, kama unafahamu kule mashine wanaposaga mahindi, kuna ile mifuko ya kupokelea mahindi, na suruali yake tu fulani hivi kwanza. Jamaa mmoja aliwahi kunichekesha akasema, nimemkuta yule pastor na lishati lake la kitenge likubwa. Ukitaka kuonekana mshamba wewe simamia ukweli. Lakini Biblia inasema wajapoonekana wajinga hawatapotea njia ile. Wacha watuone wajinga, tutasema ukweli. Watuone washamba, tutasema ukweli. Biblia inasema piga kelele, ihubirie Israeli dhambi yake na nyumba ya Yakobo makosa yake. Mimi siwezi nikakwambia unapona wakati unakufa. Nitakwambia unakufa ili utubu, utengeneze na Mungu. Siwezi nikakwambia kwamba naona ukipewa gari wakati naona ukiacha kazi. Nitakwambia ukweli. Mungu atusaidie sana. Ukiwa mkweli utaonekana mshamba. Utaonekana mshamba. Mungu atusaidie sana. Utaonekana mshamba.